Kufuatia tukio la vifo 7 vya wanafunzi kutokea siku ya jana tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2025 baada ya kupigwa na radi na wengine 82 kujeruhiwa wilayani Bukombe mkoani Geita, hatimaye wanafunzi 73 waliojeruhiwa wameruhusiwa kwenda nyumbani wakitokea hospitalini na wengine 9 kusalia hospitalini hapo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa pole kwa kusema, nimepokea kwa masikitiko taarifa ya ajali ya radi iliyosababisha vifo vya wanafunzi 7 na kujeruhi wengine 82 katika shule ya sekondari Businda, wilaya ya Bukombe, mkoa wa Geita. Natoa pole kwa mbunge wa jimbo la Bukombe na naibu waziri mkuu Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, ndugu jamaa na marafiki kwa msiba huu. Mwenyezi Mungu awarehemu wote waliopoteza maisha katika ajali hii na awajalie majeruhi wote kupona kwa haraka. Vile vile mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi ya usalama ya mkoa kuwasili wilayani Bukombe kwa ajili ya kuwajulia hali majeruhi waliokuwa wamejeruhiwa siku ya jana, amesema kuwa wengine bado wako chini ya uangalizi wa madaktari katika hospitali ya St. Paul iliyopo wilayani humo. Pia RC Shigela ametoa pole kwa majeruhi hao huku akisema radi hiyo imesababisha hasara kubwa kwa wanafunzi wa kidato cha tatu, sambamba na kutoa pole kwa wafiwa wote, huku akiagiza taasisi zote za serikali kuhakikisha zinaweka mifumo ya kuzuia radi ili kuepukana na matukio ya aina hiyo. Mimi ni Bahati Limo.